Tumia funguo ulio nao. Tumia funguo ulio nao. Tumia funguo ulio nao. Imani inaweza kushindwa, imani inaweza kufeli. Wakati fulani Petro alipoonekana kana kwamba ana imani sana, ana imani sana, Yesu alipima ndani ya moyo wake akagundua imani ya Petro ni ya msisimko. Kuna imani ya kusisimka, alafu kuna imani ambayo sio ya msisimko, lakini inatoka ndani. Inatoka ndani. Sio kwa sababu umeona kitu fulani ukahamasika ukafanya, hapana. Sio kwa sababu umeona fulani anafanya na ukahamasika, hapana. Lakini inatoka ndani, ndio hiyo ambayo Mungu anaitaka. Sasa Yesu alipoona imani ya Petro ni ya msisimko, alimwambia maneno mazito sana. Pamoja hivyo ulivyo na viapo vyako, akamwambia nimekuombea ili imani yako isitindike. Imani yako ikutindika maana yake ni kushindwa, kufeli. Nimekuombea imani yako isifeli. Na kipindi hiki imani za wengi sana zimefeli. Kuna zingine zimeinuka sana, wanamtafuta Mungu, lakini zingine zimefeli. Bwana tusaidie sana. Zimetindika. Hebu angalia ili andiko Luka 22. Luka sura ya 22 mstari wa 31 hadi 32. Luka sura ya 22, Luka 22 31 hadi 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia huku chini utaona viapo vya Petro vinavyoendelea. Lakini Yesu alishamuona, mdomo wake ndio mwepesi. Ukiangalia ule mstari wa 33 anasema, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani hata kifoni. Unaona viapo vyake hivi Petro. Bwana, nikiwa na wewe niko tayari kwenda gerezani, kwenda kufungwa, hata kwenye kifo niko tayari kufa. Lakini akamwambia, wewe Bwana, wewe nimeshakwambia Shetani amewataka, amewahitaji, amewadai apate kuwapepeta kama ngano inavyopepetwa, awayumbishe yumbishe ili imani yenu ifeli, imani yenu ishindwe. Akamwambia, lakini nimekuombea ili imani yako isishindwe, nimekuombea ili imani yako isitindike, na utakaposimama, utakapoongoka, utakaposimama, utakapobadilika, waimarishe na ndugu zako. Niko hapa kukuimarisha kama ndugu yangu leo. Niko hapa kukuimarisha kama ndugu yangu leo. Ndugu yangu katika Bwana, katika Kristo, nipo kukuimarisha. Tulioshiriki damu moja Yesu Kristo. Simama imara, imani yako isonge mbele. Simama imara, imani yako iendelee. Lolote unalopitia usiogope. Wewe ni mshindi, wewe ni shujaa. Mwambie mwenzako, wewe ni mshindi, wewe ni shujaa. Mwambie tena kwa nguvu zako. Pamoja na mipango ya shetani, pamoja na mipango ya ibilisi, usiyumbe, usiharibike, imani yako isichanganyikiwe, usitindike. Simama imara, uko ushindi mbele yako. Simama imara, ziko baraka mbele yako. Simama imara, yako mafanikio mbele yako. Simama imara, kuna mpenyo mbele yako. Nimekuombea. Na mimi nataka nikwambie, nimekuombea. Mimi Prophet Suguye nimekuombea. Nilikuombea saa ngapi, wapi sikwambii, lakini elewa nimekuombea. Ninakesha kwa ajili yako, ninakuombea. Imani yako isitindike, songa mbele. Piga moyo konde, endelea. Hayo yaonayo yana mwisho, nayo yatapita kwa jina la Yesu. Usiogope vitisho vya adui yako. Adui yako ni sawasawa na makapi mbele za Bwana. Uwe hai. Uwe hai. Leo tunataka tutumie funguo.
au ufunguo, neno ambalo kila mmoja wetu analifahamu, lakini si mbaya tukaelezana ufunguo ni nini. Tutumie kamusi ya Kiswahili sanifu inavyotafsiri ufunguo. Tafsiri ya kamusi ya Kiswahili sanifu inasema hivi, tafsiri ya kwanza ya ufunguo: kifaa kinachotumika kufungulia au kufungia kufuli. Kifaa kinachotumika kufungulia au kufungia kufuli au kufungia kitasa au kufungia kitasa cha kabati au mlango na kadhalika. Narudia tena. Kifaa, kufuli au amini ufunguo au funguo ni kifaa kinachotumika kufungulia au kufungia kufuli au kitasa cha kabati au mlango na kadhalika. Tafsiri ya pili ya ufunguo kulingana na kamusi ya Kiswahili sanifu inasema funguo ni kifaa kilichoko kwenye saa, ni kifaa kilichoko kwenye saa kinachotumiwa kujaza kamani. Kamani. Kamani Kiswahili kingine hicho. Funguo ni kifaa kilichoko kwenye saa kinachotumiwa kujaza kamani. Kamani, K-A-M-A-N-I, kamani. Kamani nini? Kamani ni spring, ni spring kuu katika saa, ni spring kuu katika saa au mtambo mwingine inayofanya saa au mtambo huo uende. Spring, I mean kamani ni spring au spring kuu katika saa au mtambo mwingine inayofanya saa au mtambo huo uende. Ni utumbo wa saa. Hiyo kamani ni utumbo wa saa. Kwa hiyo tunasema hivi, ni kifaa kilichoko kwenye saa kinachotumiwa kujaza kamani ili saa isisimame na pia kurekebisha majira na tarehe. Ufunguo, tafsiri ya ufunguo. Amen. Ya pili hiyo kulingana na kamusi ya Kiswahili. Lakini ufunguo ni kielelezo au alama zilizotumika katika ramani au mchoro. Ni kielelezo au alama zilizotumika katika ramani au mchoro. Wale ambao hawaja skip shule watakuwa wanafahamu vizuri sana tukielezea ni kielelezo, kwa maana ya unapoona kuna ramani pale chini ya ramani wanakuwa wameandika ufunguo au key, na kunakuwa na michoro pale chini. Wakati mwingine kama ramani ya Tanzania labda na mikoa yake, let's say hapo ni mkoa labda wa Shinyanga, wanaweza wakaweka madini pale, imechorwa madini kwa alama kama ya kisu au ng'ombe wamechorwa, alafu chini pale kwenye ufunguo wanachora tena ng'ombe na hilo na hiyo alama ya madini, wanakuambia haya maana yake ni madini. Kwa hiyo kwenye ramani ukiona kuna ng'ombe au kuna kisu, basi ujue ni madini. Ndio hii ufunguo. Kwa hiyo ni kielezo au alama zilizotumika katika ramani au mchoro. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hapa tunataka tuangalie ufunguo kwa namna ya kiroho. Tafsiri yake ni hiyo hiyo, lakini tuchimbe kwa namna ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni ufunguo tumeona unauweza kufunga au kufungulia kufuli au kitasa cha kabati au mlango. Lakini katika roho ni mamlaka, ufunguo ni mamlaka anayopewa mtu na inayomruhusu kuingia au kutoingia au kupenya au kutokupenya mahali fulani. Ukipewa funguo, umepewa mamlaka ya kufunga kitu ambacho hukitaki, ya kufungulia unachokitaka, ya kufungulia baraka, ya kufunga laana, ya kufungulia utakatifu, ya kufunga dhambi, ya kufungulia ndoa yenye amani, ya kufunga ndoa yenye migogoro. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uwe hai. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 16. Mathayo 16 mstari wa 18 hadi 19. Wakati Yesu anataka kuondoka, alipokuwa anaimarisha wanafunzi na amemchagua Petro kuwa kama ndio nguzo au ngao au kiongozi mkuu wa kanisa, alimwambia maneno mazito kwamba juu yake yeye Petro ambaye ni mwamba atalijenga kanisa lake. Alafu asema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuna mlango usiokuwa na kufuli au kitasa, na hakuna kitasa kisichokuwa na funguo, wala kufuli isiyokuwa na funguo. Anamwambia wala milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu anamwambia nami nakupa wewe funguo. Nakupa funguo. Funguo gani ile? Hebu angalia pale. Ni Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo. Hebu sema, nami nitakupa wewe funguo. Sema kwa sauti yako. Sijasikia bado. Ndiyo, I will give you the key. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vya msingi hapa vya kuviangalia kwa makini na kujifunza. Anamwambia wewe ndiwe Petro. Jina lake lingine Petro aliitwa Kefa. Kefa maana yake ni jiwe au mwamba. Kule nyuma pia anajulikana pia kama Simon, Simoni Petro, ndio huyo mtu mmoja. Simoni Petro, Petro, Kefa, huyo huyo. Anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, kwa maana ya jina lako, mwamba, jiwe, na juu ya mwamba huu, yani juu yako wewe Petro, nitalijenga kanisa langu, wala malango wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hii milango ya kuzimu ambayo nasema haitalishinda ni ipi? Milango ya kuzimu ni ule ubaya wote ambao unaweza kutoka katika shimo la kuzimu, katika utawala wa kichawi, katika utawala wa kishetani, katika utawala wa kipepo, ambayo inaweza ikaja ikavamia maisha ya watu. Hiyo ndio milango ya kuzimu. Wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Magonjwa ni milango ya kuzimu. Umaskini ni milango ya kuzimu. Ufukara uliokithiri ni milango ya kuzimu. Mafarakano, uchungu, uchawi ni milango ya kuzimu. Yesu anamhakikishia Petro, anamwambia wewe ndiwe nguzo, wewe ndiye mwamba, juu yako wewe nitalijenga kanisa langu. Nini maana yake? Nitakupa mafunuo, nitakupa karama kuu, nitakupa uwezo wa kufafanua neno, nitakupa maono ambayo hayo ukisimama nayo ndani ya kanisa haliwezi kupigwa kanisa langu. Sio kwamba Petro atachimbwa alafu waanze kujenga kuta, kwamba wewe ndiwe Petro, najua mambo unajenga kanisa langu, kwamba basi ndio wamchimbe alafu waanze kujenga. No.
Wewe ndiwe Petro, juu yako nitajenga kanisa langu, manake nitakupatia uwezo, karama za kuponya, miujiza, ishara na mafundisho ya kina. Alafu kanisa langu litaikuwa imara, litajengwa kupitia wewe. Anasema sasa, wala milango ya kuzimu haitalishinda likiwa limesimama. Ukisimama wewe ukamjua Mungu vizuri, mashetani hayawezi kukushinda, pepo wachafu hawezi kukushinda, magonjwa hayawezi kukushinda, umaskini uliokithiri hauwezi kukushinda. Simama imara, Bwana anasema na wewe. Simama imara, Bwana yuko upande wako. Simama imara, acha kuogopa. Sema amen. Uwe hai, uwe hai. Sasa anasema baada ya kumwambia malango ya kuzimu hatalishinda, anasema nami nakupa wewe funguo za ufalme. Ufalme huo unatawala. Ufalme huo unakuwa na system zake za uongozi. Asiye katika system ya ufalme husika, system inaweza kumwacha, au asiyefuata system katika ufalme husika, system inaweza kumtema. Afuati mifumo iliyopo, miongozo iliyopo ndani ya ufalme, anatemwa, anaachwa. Labda anakuwa mwasi mwasi, mbaya mbaya, yani afanye ambavyo viko ndani ya system ya serikali husika, anaachwa. Anamwambia wewe ndiwe Petro, juu yako najenga mwamba. Anasema nami nakupa funguo za ufalme. Mwanadamu anapewa funguo za ufalme. Ufalme wa kiungu, sio falme za kidunia. Ufalme wa kiungu ambao unatawala katika ulimwengu wa roho. Kwamba katika ulimwengu wa roho uwe mtawala. Katika ulimwengu wa roho Mungu anatawala na shetani pia anatawala, lakini akupatia funguo za ufalme ili utawala wa shetani uwe chini ya miguu yako. Bwana amenipa funguo, Yesu amenipa funguo. Tutaenda kufungua kila kitasa ambacho kimefungwa. Tutaenda kufungua kila kufuli lililofunga maisha yako. Tutaenda kufungua chochote ambacho kimefungwa juu ya maisha yako. Kuna ramani hauwezi kuisoma ya mafanikio yako, wapi usiende, wapi uende, na hujui kusoma ile key ya chini, zile funguo za chini. Leo nakupa ufunguo wa kusoma sawa sawa, na utajua mahali pa kufanya biashara, wapi sio pa kufanya biashara. Utajua mahali gani pa kujenga, wapi sio pa kujenga. Hey, pokea! Loma jelhandra soke brahadeso. Ni siku, ni siku, sema ni siku, ni siku. Sema ni siku yangu leo. Sema tena ni siku, ni siku. Ni siku yangu leo. Sema tena kwa sauti yako. Tena. Kwa nguvu tena. Wow. Aliambiwa Petro kwamba yeye ni mwamba na juu yake kanisa la Bwana litajengwa. Kwa maana Bwana ataweka kila karama ndani, kila hekima ya kufundisha, kila namna ya mafunuo ambayo hayo watu wa Mungu wakiyasikia na kuyapata, Bwana anajivunia wao, kwa sababu wanakuwa sio wajinga tena kwa mafunuo waliokuwa wameyapata. Kama hivi unanisikia saizi ninapokufundisha siri za ufalme, kuna kitu kinaingia ndani yako, na ukitoka hapa huwezi kuwa mjinga tena. Sema amena. Nami ninakuombea ukitoka hapa usiwe mjinga tena. Katumie funguo, palipofungwa pakafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Petro alipokuwa amepokea zile funguo, Mahubiri yake yakawa yamejaa mafunuo, ishara na miujiza vikaambatana yeye. Wakati Yesu ameshaondoka, wako pale gorofani, Roho wa Mungu akawajilia wanafunzi, wakaanza kunena kwa lugha, wako ndani. Rika baba babo soto raba babo reza karabarakata. Lakini maandiko yanasema hawakunena lugha kama tunazonena sisi siku hizi. Hawakunena lugha kama ambazo tunazonena sisi. Sisi raba babo rika baba baba reba baba baba. Wao walinena lugha ambazo watu walikuwa wanapita katika yale maeneo na makabila yao walisikia. Huenda sisi tume advance kidogo kunena kwa lugha, kwamba mwenye roho wa Mungu atanisikia mimi. Lakini wao kipindi kile walisema kwa lugha mpya za watu wa makabila yaliyowazunguka, na wengine hata wa makabila ya mbali. Kwa mfano maandiko yanasema walipojaa roho walipita pale watu kutoka Mesopotamia, watu kutoka Krete, maeneo ya Libya, Krete, walisikia Kiarabu wanasema. Watu wa Mesopotamia wakasikia lugha zao wanasema. Yaani kama hapa leo tungekaa hapa, mmoja ananena Kirundi, mwingine anasikia Kirundi. Mwingine ananena sijui Kingoni, anasikia Kingoni. Mwingine ananena Kichaga, anasikia Kichaga, ingawa yeye sio Mchaga. Mwingine ananena Kifaransa, Mfaransa anasikia. Ingawa ukimuuliza unajua Kifaransa, hajui Kifaransa. Uwe hai. Kwa hiyo watu walipokuwa wanapita pale chini hapo gorofani, wanafunzi wanasema kwa lugha zao, wakaingiwa na mshangao kwamba hawa vipi? Mbona wamelewa asubuhi asubuhi? Imewatokea nini? Wamekuwa walevi saizi mapema yote hii? Ndio Petro akasimama akiwa amejaa mafunuo yale aliyoambiwa na Bwana, nitajenga kanisa langu juu yako. Akaanza kuwafundisha kutokea pale pale wanaposhangaa wao. Uwe hai. Angalia Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Angalia hotuba hii na mahubiri ya Petro yalivyokuwa yameanza. Matendo ya Mitume 2:14 hadi 40. Mstari wa kwanza tupate picha vizuri kwa wale wasiosoma Biblia. Kwanza mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 5. Na kulikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni Mhaya napita namsikia mtu kutoka Kongo anasema Kihaya. Uwe hai. Mimi ni Mzigua napita namsikia mtu kutoka Burundi anasema Kizigua. Mimi ni Mnyarwanda napita Mnyarwanda namsikia mtu kutoka Marekani anaongea Kinyarwanda. Mnigeria anaongea Kiswahili. Wananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Ndio hii anasema basi mstari wa 6, basi sauti hii iliposikiwa makutano walikuwa wameshikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Sasa wanataja lugha zao. Waarpathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi wa Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Ni vigumu sana kumjua mtu wa rohoni anaposema kwa lugha mpya. Sema amen. Sasa angalia mstari wa 14. Ndio Petro akaanzia hapo kwenye mshangao wao, akaanza kuhubiri mafunuo aliyopewa na Yesu. Walakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake. Hebu sema akapaza sauti yake. Akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka na kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana asifiwe sana. 22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza. Sasa hapa aliposema Yesu wa Nazareti, alikuwa anawafanulia kwa sababu wale walikuwa wanajua kulikuwa na Ba Yesu katika mji wao, alafu kulikuwa na Yesu. Yesu alikuwa wengi. Kwa hapa akawa anawaambia Yesu wa Nazareti ambaye alikuwa maarufu hapa kwa miujiza, kwa ishara, akasulubiwa. Tukio lake la kusulubiwa dunia nzima lilijua. Ndio anawaambia Yesu yule wa Nazareti ili wamkumbuke haraka. Ila wewe usiombe Yesu wa Nazareti, wewe omba kwa Yesu wa mbinguni. Umenielewa? Haya, tuendelee. 22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni basi maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utalala katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii Ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Hiyo injili ya Petro. Injili ya nani? Aliambiwa wewe ndiwe Petro, na juu yako wewe nitaijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio unaona mafunuo yanayashusha. Anashusha mafunuo jinsi hata anavyo connect unabii wa nabii Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni nabii. Unabii wa Daudi anavyouoanisha na yeye, anaochukua tukio la watu kujaa Roho Mtakatifu, alafu anachukua unabii wa Yoeli anaunganisha na Matendo ya Mitume, wanafunzi walivyojaa Roho Mtakatifu, anasema wao hawajalewa, amsomi maandiko. Uwe hai. Alikuwa anajenga watu, anajenga kanisa, waelewe, wamjue Yesu vizuri. Sema amen. Lakini sio tu kwenye kufundisha, alikuwa vizuri kama mwamba, kama nguzo ambaye aliambiwa nitajenga kanisa langu kupitia wewe. Lakini angalia kwenye miujiza ya Petro, kwani kuonyeshe. Angalia Matendo sura ya 3 pale mbele kidogo. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kamaliza kuhubiri hapa na wanakwenda kusali, anafungua amepewa na Yesu. Atakalotamka linatokea. Akifunga na akifunga anafunga, akifungua anafungua. Angalia hapa anasema hivi. Matendo ya Mitume 3:1-10. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Lakini Petro akamkazia macho. Sio Yohana, lakini Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akamwangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Alikuwa anamtambulisha Yesu wa wapi kwa yule kiwete. Bado wakati ule kiwete alimjua Yesu wa Nazareti, miujiza yake na nguvu zake. Kwa anamwambia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Wanakwenda hekaluni saa ya kusali. Saa ya kusali. Hebu njoo. Nawe njoo. Simama. Relax. Njoo. Hebu jaribu kufanya kuwa wewe mlemavu hapa, lakini sio mlemavu. Kunja miguu yako. Wewe nione kama una karama ya kuigiza. Kunja, kaa tu kabisa. Sisi, mimi ni Petro, sawa? Tunaingia hekaluni saa ya kusali. Saa ya kusali. Tunaenda bwana. Sasa wewe jamaa, inabidi sasa uwe na moyo wa shauku. Maana hii umebabatizwa hapo kwa papo, unatamani kupata kitu. Kwa hiyo tunaenda saa ya kusali hekaluni. Tunafika hapa, tunaanza kumuona huyu jamaa. Wewe una macho mazuri, toa macho yako basi. Akatoa macho, anatazama sisi. Umeelewa? Sasa kilichofanyika hapa ni nini? Mimi Petro, huyu Yohana, Nikaangalia imani ya Yohana nikaona haiko sawa. Lakini Petro maandiko anasema sasa akamkazia macho, yani nikamkazia macho. Nilipomkazia macho nikasema hivi, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho. Ngoja nisome, angalia. Kuna vitu hapa. Anasema hivi, angalia mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho. Hapa ndipo kwenye imani, nataka uniangalie vizuri. Wamekwenda pamoja, sawa, mpaka pale Yohana, Petro. Huyu jamaa akakaza macho, anataka aombe sadaka kwetu. Mimi nikasema tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu. Unaona? Lakini ghafla nikaona jamaa huyu imani yake ni kama haipo. Kwa hiyo lugha ikachange. Ikaja mimi nimeshamwacha. Sika unaona vizuri hapo. Petro anasema mimi nilicho nacho ndicho nikupacho. Yeye alikuwa na nini? Alikuwa na funguo. Wakati anapewa funguo na Yesu, anamwambia wewe ndiwe Petro na funguo hizi nakukabidhi wewe. Huyu hakuwepo. Aya. Hujanielewa sawa sawa, sema amen. Lazima nifike mahali Suguye niseme mimi kama anamwambia nilicho nacho mimi ndicho nikupacho. Alafu kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Huyu jamaa bado akawa amekaa hivi hivi kama unavyomuona. Akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Bado akawa amegaa pale pale. Maandiko yanasema akamshika mkono. Hawakumshika kwa pamoja kwamba tusaidiane huku huku alafu tumuinue. Aliona hapa swala imani la mtu mmoja, lakini niliyepewa mamlaka, niliyepewa ufunguo wa kufungua na kufunga ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nasimama kwenye nafasi yangu. Nataka nikwambie leo ukitoka hapa utasimama kwa miguu yako mwenyewe. Utasimama kwa imani yako mwenyewe. Utasimama kwa sehemu yako mwenyewe, na familia yako itafunguliwa kupitia wewe. Biashara yako itafunguliwa kupitia wewe. Sema amen. Akamwambia nitazame mimi, alafu akamshika mkono. Simama kwa miguu yako uende safari. Uwe hai. Uwe hai. Popote ulipo, pokea kuinuka tena. Pokea kuinuka tena. Simama tena kwenye biashara yako. Simama tena kwenye ndoa yako. Simama tena kwenye uchumi wako. Simama tena kwenye elimu yako. Simama na uende. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 akasimama tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi kwenye uchumi, kwenye biashara zako, utasimama tena kwa jina la Yesu. Haijalishi umeanguka mara ngapi katika mahusiano, wachumba wanakuacha, wanakukimbia, utasimama tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi katika afya yako, afya yako ni mgogoro, afya yako inagoma goma, utasimama tena. Mwenye haki huanguka mara 7 na akasimama tena. Ninaona unasimama tena kuanzia leo. Unasimama tena kuanzia leo. Unasimama tena kuanzia leo. Hao adui zako wanaokuotea katika ndoto, wanaokujia kwenye maono, wanaokujia usiku, hautawaona tena. Roba jela makatos. Uwe hai. Uwe hai. Unapokuwa mbele ya prophet aliyekabidhiwa funguo leo, Petro hayupo. Funguo zake alizopewa hazifanyi kazi. Maana mbinguni hana kazi ya kumfungua mtu. Hana muda wa kumsamehe mtu dhambi. Hana muda wa kumfungia mtu dhambi. Funguo anazo Chief Prophet Suguye.
Ninazo, ninazo, ninazo. Ndio maana kuletea maono na mafunuo ya neno. Ninazo, ninazo, ninazo. Sema amen. Na kama unaamini nao tukizungumza, pokea muujiza wako siku ya leo.